Mama yake na Zuchu ameendelea kufunguka kwa namna moja ama nyingine lifestyle ya binti yake, kwamba binti yake amekuwa ni msiri sana, lakini anakwambia huenda labda ni kwa sababu mahusiano aliyonayo ni kwamba bado hayajawa official, kwa maana ya kwamba hawajaweza kufunga ndoa, na ndio maana Zuchu amekuwa akijaribu kuweza kuweka heshima baina ya mama yake na huyo mtu aliyokuwepo naye ili kuto kuleta mambo mengi. Sasa kubwa kuliko ni kwamba baada ya mambo yote anazidi kuzungumza na kusema kwamba anatambua kwamba na amekuwa akisikia mitandaoni kwamba Zuchu ana date na nguli wa muziki wa Bongo Flava, lakini jambo kubwa ambalo yeye analizungumza kama mama, anakwambia ana imani sana na Diamond kwa sababu yeye ndiye aliyeweza kumwamini na kuweza kumkabidhi binti yake ili aweze kumsimamia katika masuala ya kazi, lakini linapokuja suala la mahusiano basi yeye hana la kuzungumza zaidi ya kuweza kubariki kila kitu ambacho kipo mbele au kile ambacho anaona watoto wake tayari wamekwisha agree na kuweza kuona ni namna gani wanaweza wakafanya mambo yao yakaweza kwenda vizuri zaidi. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, mama Zuchu anazidi kuzungumza na kusema kwamba yeye yupo tayari kuweza kumpokea nguli wa muziki wa Bongo Flava kwa mikono miwili kama mkwe wake, haijalishi yale ambayo yalipita au yale ambayo yanaendelea kuzungumziwa, lakini ili hali kwamba tu binti yake ameweza kumpitisha, yeye kama mama basi anaweza kubariki jambo hili kwa mikono miwili na kuweza kumwambia binti yake basi ni jambo zuri zaidi. Kwa hivyo Bi Khadija Kopa yeye kwa upande wake hana shida yoyote ile, licha ya kwamba watu wengi wamekuwa wakizungumza kwa namna moja ama nyingine na kuweza kurepresent kile ambacho wanaamini kwamba mama anaweza akakizungumza, lakini yeye anazungumza na kusema kwamba mambo yote yako vizuri, na hivyo endapo binti yake ataolewa basi ni jambo zuri na la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hivyo watu wengi sana wanakwambia mambo yanazidi kuwa mazuri na mambo yapo moto kweli kweli. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema jambo hili limekwisha, kwa sababu mama yake na Zuchu mwenyewe ameweza kulipokea kwa mikono miwili na anakwambia Diamond ni mtu sahihi kama aliweza kumwamini na kumkabidhi binti yake, hivyo hana shaka zaidi na jambo ambalo litatokea. Kama kweli watu hawa wana mahusiano, basi anakwambia Zuchu yeye ndiye anayeweza kumjaji mtu ambaye anakwenda kuishi naye, kwa sababu yeye mama hatoishi na mtu. Hivyo Zuchu kazi hiyo amemwachia yeye. Jambo ambalo analifanya mama ni kuweza kutoa baraka zake tu pale ambapo mtu anakuwa tayari amekwisha fikishwa mikononi mwake kwamba huyu hapa. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, nguli wa muziki wa Bongo Flava, kazi kwako, kwa sababu mama mkwe wako anakuamini na ameweza kulizungumza hili zaidi ya mara moja kwamba anakuamini kweli kweli, na ndio maana aliweza kukukabidhi binti yake ili uweze kumsimamia. Kwa hivyo kama uliweza kumsimamia kwenye masuala ya kazi, basi hata masuala mengine pia unaweza kumsimamia. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau. Hii ni Bongo Media, baki nasi. Asante sana.